Naitwa Waziri Hamza Ngakula. Mimi kwa upande wangu nimeipokea Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050 kwa kuangazia malengo ambayo yanatarajiwa kufikiwa, ikiwemo katika malengo hayo ni uchumi wa kati, jumuishi na ulio mseto. Kwa kuangazia uchumi wa kati, jumuishi na ulio mseto, dira hii imejiangazia moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba inasimamia viwanda ambavyo ni chipukizi na kuongeza wastani wa ajira. Kwa mfano, dira hii inategemea ifikapo mwaka 2050 uchumi wa pato la taifa kwa mtu mmoja mmoja lifikie dola za Kimarekani 7,000 ambayo ni sawasawa na milioni 18,305,800. Hivyo dira hii tunaiona moja kwa moja imejikita katika kumkuza kijana kiuchumi na pamoja kwa taifa kwa ujumla.
Mimi nimepokea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo nimejikita kuangalia malengo ya hii dira ambayo nasema kwamba maisha na ustawi kwa wote, ambayo dira hii imepanga kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya msingi na asilimia 25 wanapata elimu ya juu ambayo ni elimu ya vyuo. Ambayo pia dira hii inataka kuhakikisha kwamba inaboresha huduma za afya, ambayo huduma za afya hizo itahakikisha kwamba inapunguza vifo vya wajawazito, watoto wachanga na pia watoto chini ya miaka 5. Na pia itahakikisha kuwa ina upatikanaji wa maji safi na salama na pia nishati safi, ambayo nishati safi itatunza mazingira, unaepuka kutumia kwa mfano rasilimali za kwa mfano miti kama kuni, mikaa, na badala yake unatumia nishati nyingine kama gesi au nishati ya upepo.